Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali ina mpango mzuri wa kujenga majengo ya kisasa ya maonyesho ya biashara na kuwa kivutio kikubwa kwa wadau wa biashara, taasisi na mashirika ya kitaifa na kimataifa. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo alipofungua maonyesho ya 10 ya biashara Zanzibar na kufungua rasmi ni uwanja huo mpya wa maonyesho Dimani mkoa Mjini Magharibi katika shamra shamra za miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Kwa mara ya kwanza maonyesho haya yanafanyika katika eneo hili jipya la kudumu tokea yalipoasisiwa tena mwaka wa 2014. Lengo kuu kama ilivyotanguliwa kuelezwa ni kuweza kuwapatia wafanyabiashara fursa ya kuonyesha na kuuza bidhaa zao na huduma wanazozitoa, pamoja na wananchi kupata fursa ya kubadilishana uzoefu wa kibiashara. Aidha, maonyesho haya yana lengo la kutafuta wanunuzi wa bidhaa na huduma mbalimbali zinazotolewa na wajasiriamali na wafanyabiashara wetu. Huu ni mwanzo tu. Serikali ina mpango mzuri wa kujenga majengo ya kisasa ya maonyesho na kuwa kivutio kikubwa kwa wadau wa biashara, taasisi na mashirika mengine ya kitaifa na kimataifa. Kama mnavyotambua, Waziri wa Biashara hivi karibuni alinikabidhi mpango wa uanzishaji wa ile tunaita Zanzibar Conference Center. Ni facility ya conference za kimataifa. Kwa hivyo wakati tunazindua eneo hili, mpango unaokuja ni mkubwa zaidi katika eneo hili hili la Fumba. Na kwa maana hiyo, baada ya muda mfupi sana nchi yetu itakuwa katika picha tofauti na ilivyo sasa, kwa maana ya utalii wa mikutano, kwa maana ya utalii wa mambo mengine kadhaa, lakini vile vile kwa maana ya biashara za kitaifa na kimataifa.
Ni kweli watu wanaweza kashangaa, lakini watu wanaojua historia ya reli actually huku ni nyumbani, ilianzia hapa reli. Na tunazungumzia miaka mingi kidogo, mwaka 1879 ndio reli ya kwanza ilijengwa na Sultani Barghash bin Saidi ndio aliyeanza. Ilienda kama kwa miaka kama 9 hivi. Kwa mwaka 1888 ikawa kidogo imeyumba yumba kidogo, wakaiscrap, lakini baadaye kuna Umarekani kampuni ikaja mwaka kama baada ya miaka 5 wakairudisha tena hiyo reli, na ilidumu kwa muda mrefu sana, kwa sababu ilikaa karibu miaka zaidi ya miaka 25, na nafikiri mara ya mwisho kabisa ilikuwa mwaka 1930. Na naamini kwamba kuna kizazi Zanzibar ambao hiyo treni waliiona. Mmoja wapo naamini Mzee Mwinyi, mzee wetu Mwinyi, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu zaidi, aliona kwa sababu nafikiri alizaliwa mwaka 1925. Sasa kama ilifungwa 1930 maana yake aliiona, alikuwa na miaka 5. Kwa hiyo sisi kama shirika la reli kwa kweli uwepo wetu huku ni nyumbani, ni nyumbani uwepo wetu huku. Na bahati nzuri sana tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Mwinyi siku kama 3 zilizopita amezungumza kutaka kurudisha, yani kujipanga kurudisha treni Zanzibar. Na mimi naamini kabisa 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 kwamba sisi tutakuwa washiriki katika jambo hilo. Na sisi tuko tayari kama tuna maengineer wa kutosha. Tumekuwa tukijenga sasa kwa muda mrefu sana. Tuna karibu miaka zaidi ya miaka, tunaingia mwaka wa 9 tunajenga. Kwa hiyo tuna uzoefu wa kutosha kuweza kutoa mawazo au ushauri inapokuja swala la kwamba tunataka kujenga reli.
Ambalo tulitarajie katika mwaka 2024 kwamba sisi tuna mfumo wa malipo wa Tigo Pesa. Mfumo wetu wa malipo haujafika sana katika baadhi ya taasisi za serikali na pengine katika sekta binafsi. Lakini tuna wawekezaji wakubwa, kwa mfano CRJE na wawekezaji wengine ambao wanatumia mifumo hii na wana wafanyakazi wasiopungua 1500 ambao wanaweza kuwalipa instant kwa wakati mmoja na ikawa kila mtu amepata malipo yake. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba sasa tunaingia kwenye taasisi za serikali. Kama ulivyoona pale, tunamuomba Mheshimiwa Rais kwanza aruhusu mifumo hii ya kidijitali itumike kwenye serikali. Kwa hiyo kwa kuruhusu hilo, sisi tutakuwa na nafasi ya kuweza kufikisha huduma zetu katika taasisi mbalimbali za serikali na katika serikali kuu na pia katika makampuni. Lakini la tatu ambalo tunakusudia sisi ni kuleta huduma bunifu za kidijitali katika mtandao wetu hapa Zanzibar na katika maeneo mengine ya Tanzania bara. Tunaanza na huduma za utalii kwa sababu theme ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuleta utalii ambao ni kuvutia watalii wengi zaidi. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba watalii wanapokuja hapa wanapata vifurushi bora ambavyo vitawezesha kutumia internet yetu. Lakini la pili, wanapata mtandao bora ambao utaweza katika maeneo yote ambayo wanaweza kwenda kuyatumia. Lakini la tatu, pia tuna mpango wa kuhakikisha kwamba zile visa card walizonazo wanaweza kutoa fedha zao na kuziingiza kwenye Tigo Pesa na kuanza kutumia katika nchi yetu.